Tunda moja kuangalia soko ati lauzwa dola 13, 12 hadi dola 24. Nikasema lo, hata mimi nipande. Naitwa Anthony Kinoti Mugambi, mimi ni mkulima wa tunda la shokishoki dragon fruit. Nilianza ukulima huu mwaka 2012 kaunti ya Meru, Mashariki, Kenya. Mara ya kwanza kupatana na tunda hili la shokishoki dragon fruit ni mwaka wa 2003. Lilikuwa lanisumbua akili. Ili tunda nilikula lilikuwa tunda la aina gani, naweza pata wapi tena, na ningetamani kuwa nalipanda na nalikuza niwe nikilila na nikiwa na uwezo niweze kulima kama kilimo biashara. Mnamo mwaka 2012 rafiki yangu Mchina aitwa Alex Sundebao akanipa tunda, nikaenda nikatoa mbegu kwa hili tunda nikakuza. Uamuzi wangu kuanza kilimo biashara ya tunda la shokishoki, yani dragon fruit, ilitokana na kuzinduliwa kwangu kwamba haya matunda kwanza hayahitaji maji mengi, hukua sehemu kamekame za nchi na shamba letu liko sehemu hizo hizo kamekame. Zile changamoto nimepitia katika hichi kilimo cha matunda ya shokishoki dragon fruit yamekuwa wadudu, sijakuwa na walimu wa kunielekeza katika hii safari. Kwa hivyo nimekuwa mimi mwenyewe ndiye mwanafunzi na mimi ndiye mwalimu. Mahitaji ya hii mimea. Kwa hivyo mara nyingine tumeweka maji mengi, mimea imekauka, ikaloa maji ikakufa. Tumeweka maji kidogo, mimea imekauka. Sasa kwa hayo yote tukaendelea tu tukisoma. Ukiona ili tunda limeanza kutokea, hesabu siku 52 utakuwa na matunda. Ili tunda la shokishoki lina soko kubwa hapa nchini na ng'ambo. Kwa mfano, hata juzi hivi majuzi kuna mteja mmoja Muitaliano ambaye anauliza tumpelekee tani tano za matunda kila wiki, ilhali hapa Kenya hata tukivuna kilo 500 kwa wiki zaliwa na hata hazitoshi. Changamoto kubwa katika kilimo cha matunda ya shokishoki, yani dragon fruit, ni ile gharama ya kwanza ya kuweza kuweka shamba lako. Gharama kubwa ni vikingi, miche na mbolea. Eka moja itakugharimu dola 10,000. Mche wa tunda la shokishoki peke yake, mche watumika kama kutengenezea sabuni, kutengenezea mswaki wa meno. Tunda lenyewe latumika kutengeneza mvinyo, juisi, latengeneza barafu ambayo imeongezwa viungo, yatengeneza rangi ya chakula na rangi za kujipaka.
Kwa kupanda tunda la shokishoki kwa kikingi moja, unaweza gharamia kupanda na mbegu na hiyo kikingi ukitumia dola 30. Na mwisho wa mwaka moja unaweza pata kilo kama 40, hiyo ambayo inaweza kupea dola 400. Kwa wamama sana sana wale hawana mashamba kubwa, unaweza kuwa unakaa kwa plot, unaweza nunua bucket kubwa ama mtungi ile iko na upana kidogo, unaweka mbolea, unaweka kikingi katikati, alafu unapanda mmea yako moja Ya kikingi moja na unakuwa unavuna. Miche ile utapanda ni kama 2,000 na utahitaji mbolea kama tani 30. Fertilizer ile organic ile tunatumia, unaweza tumia kilo 50. Kwa afya kwa mwili wa binadamu, tunda hili la shokishoki ni kama tunda lingine, liko na ile vitamins na pia inapunguza makali ya tumbo, ugonjwa wa kisukari inapunguza pia, na kama kuna ile kupanda kwa damu inasaidia. Na pia kuna wale huwa ukikula kitu unatapika ama uko na kiungulia, huwa inasaidia.
Vidokezo vitatu ningependa kushauri mkulima, hasa vijana ambao wangetaka kupanda ili tunda la shokishoki. La kwanza, kuwa na subira. Huu mmea utakaa mwaka moja na nusu, labda miaka 2 kabla upate matunda. Kama una subira, sina hakika utapata matokeo mazuri. Jambo la pili, kuwa na umahiri kwamba mambo yakikukumba mazito, hasa wakati unafanya huu ukulima, usiseme hapana, siwezi, nimechoka, sitaweza. Hapana, vumilia, vumilia, kuwa na uvumilivu. La tatu, kuwa na ustadi wa roho. Ustadi wa roho ni hivi: wewe umepata mwelekeo, umeamua na mwelekeo ni huu, kaa hapo, using'atuke, shikilia hapo.